Bwana, tunazungumzia nini mnajua?
Eh,
Yaani kuna kitu kimoja kinatesa ulimwengu yani. Unajua kwenye dunia mapenzi na siasa ndio vitu ambavyo vinazungumziwa sana.
Eh, uhakika.
Kwa hiyo leo tunazungumzia mapenzi. Lida, kwanza swali la kuja kwako. Ukiambiwa mapenzi unafahamu kitu gani? Yaani mapenzi, yani mtu akikwambia mapenzi unafahamu kitu gani?
Mapenzi kuna design mbili sasa. Kuna mapenzi ambayo kupenda kama kindugu na kuna mapenzi ambayo ile love sasa yenyewe kimapenzi.
Yaani mimi nina maana kwamba mapenzi ya watu wawili, yani mke na mume au mpenzi na
Ah.
hapo yani umeeleweka hapo.
Basi ninavyoelewa mimi kama mapenzi ni mahusiano mawili ama makutano mawili baina, yani tofauti, yani jinsia tofauti baina mwanamume na mwanamke.
Eh, nipo katika sehemu ya kazi kidogo, nitakutafuta baadaye.
Mapenzi ndio hapo hivyo. Yaani mapenzi ambayo tunazungumzia ni ya jinsia mbili ambazo mwanamume na mwanamke.
Mm. Mwanamke.
Sawa sawa, hujakosea sana. Sasa Suma, nataka nikuulize swali. Suma, swali lipo kwako.
Niulize. Njoo zako.
Ili mtu ajue kama unampenda, yani ili mtu ajue kama unampenda, unatakiwa ufanye vitu gani na gani ili agundue hasa kama mtu fulani mimi ananipenda.
Ah,
Unajua katika swala kwa mtu ili ajue kama unampenda sasa, kwanza ni kumthamini.
angalia kamera. Angalia kamera.
Kwanza kumthamini.
Nikumsamehe.
Sijui umenielewa Mnazaleti? Yaani hicho ni kikubwa kwamba mtu anajua kwamba mtu fulani ananipenda.
Nimekuelewa vizuri.
Mtu usompenda yani huwezi kumthamini hata siku moja yani. Unaweza ukasikia hasa upande wa simu, unaweza ukasikia simu yake yani inaita ukaitupia kule pembeni yani. Tayari hapo thamani yake haipo.
Lakini hapo sasa mtu atakuwa haoni kama umemtupia simu yake kwa sababu yupo mbali afu kakupigia simu.
Eh,
Wewe ongea ili mtu ajue kama unampenda, umfanyie nini?
eh. Ili mtu ajue kama unampenda umthamini. Ndani ya kumthamini kuna vitu ukimfanyia yani anaelewa kwamba mimi mtu fulani ananithamini, kwamba unamsikiliza, kwamba bana japo kazungumza kitu fulani unamsapoti katika swala alozungumza.
Sema Ismail, sema Ismail, kuna vitu vingi hapo.
Ama ehe, eh,
Sasa hivyo vitu fulani hatujavifahamu yani.
eh.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo vya kumfanyia mtu ambavyo unaona sasa kama mimi kweli napendwa.
Pia Abdalla, katika mahusiano, katika mapenzi, usizungumze mahusiano, katika mapenzi lazima tuweke kauli vizuri.
Naam. Mm. Mhm. Ehe, ndio. Lakini kuna mapenzi ya aina mingi. Kuna wengine hawafahamu hiyo.
Katika mapenzi ndo hayo tunawazungumzia hapa,
Eh, eh, eh.
Sasa nazungumza mapenzi ya watu wawili
Ya watu wawili,
mapenzi ya watu wawili
wanaopendana.
ya.
wanaopendana.
Mm.
Katika mapenzi unajua vitu vingi vipo, lakini ndani ya hivyo vitu vingi ukizungumzia kitu kumthamini mtu, unaelewa kwamba huyu atakuwa anamthamini kiupande gani, yani labda sijui umenielewa hapo Mnazaleti?
Mm.
Okay, weka nukta mwanangu.
Eh,
Kwa sababu utakuwa ukizungumzia mapenzi utakuwa unaongea ongea sana.
eh. Ukizungumzia mapenzi yani humalizi, yani mlolongo mkubwa.
Abdalla wa pili, Abdalla mweusi.
Eh, eh.
Kuna Abdalla mweupe na Abdalla mweusi.
Eh, AKA Bin Isa.
So, swali linakuja kwako.
Eh, swali gani hilo ambalo nataka nijibu?
Inakuwaje?
Mm.
Inakuwaje mtu unampenda sana, unamfanyia kila kitu kwa wakati, yani kila kitu unachokitaka kwa wakati fulani ambao anautaka wewe unamfanyia, afu mtu sasa anakuja kukuona vile ambavyo wewe unamfanyia inakuwa possible yani. Sijui ushanifahamu?
Shakuelewa.
Inakuwaje?
Good answer.
Mtu unampenda, unamfanyia kile unavyomfanyia, alafu anakuja kukuona vile ambavyo unamfanyia wewe sivyo.
Question.
Inakuwaje hapo? Yaani kuna nini kinapita mpaka inakuwa hivyo anakuona sivyo?
Kwanza kitu kimoja hapo lazima akuone wewe kama hivyo unavyomfanyia sivyo.
Ndio. Kama kwenye mama zenu.
Kuna mtu kashampenda hapo, wewe inakuwa hapo hajakupenda, ndio maana ataona hivi vyote anavyonifanyia huyo anafanya tu, lakini mimi roho yake anakuwa haiko pale. Ushanielewa kwanza?
Mimi nishakuelewa, mbona kuelewa? Nakuelewa. Elezea watu kwa sababu mimi naelewa sasa.
Ushanifahamu? Eh. Sasa katika mapenzi unaweza ukatoa vingi sana, lakini kuna uaminifu, kuna kitu kinaitwa uaminifu.
Sasa hapo hapo kuna kama labda ukifanyia uaminifu, yaani ukiwa unajiaminisha kwake, unampenda, unampa kila kitu, wazee wake, wazee wako, yani yule mwanamke unamtambulisha kwa wazee wako, lakini bado anakuona wewe na anafanya anavyojua yeye.
Mm. Eh. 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 Mhm. Ah. Yes.
Yaani vile unavyomfanyia anakuona bwege. Point ipo hapo, yani unavyomfanyia vyote
Mm.
Anakuona sie.
huwezi nyosha kidole achukue mwenzako anajibu. Hilo swali linako. Huwezi bwana, mpe mwenzako ajibu.
Eh?
Abdalla msaidie huyu, hamna kitu.
Abdalla, Abdalla, eh.
Msaidie huyu. Abdalla msaidie huyu.
Eh, bana mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kwa sababu kuna kauli inaongelewa vipi ujue?
Eh.
Kufukuza mweusi kuku mweusi gizani.
Ndio kama mimi.
Unapata kumuona?
Mm.
Umuone bali utajisumbua tu.
Huwezi kumuona, utajisumbua.
Kwa maana usijenge thamani sehemu ambayo kwako wewe kwa yule mtu haipo thamani yako. Sawa? Kwa wewe unaweza kajenga thamani, upendo, lakini kumbe moyoni mwake haupo vile. Kwa Kwa hiyo inakuwa ni zero kwa anaona yeye kama vipi kwamba wewe ni kama sehemu biashara tu ambayo unaingia hela, yeye anakutumia tu in short.
Yani kama anakutumia tu.
Ipo kama hivyo ninavyofahamu mimi.
Sasa
Sawa sawa.
Eh.
Ismaili, swali jingine, tupo katika mapenzi kwa sababu ndo mada kuu katika dunia, yani hamna kitu chingine ambacho kitazungumziwa kitamata kama mapenzi.
Mm. Mhm. Eh, mapenzi Mm. Mm. Sasa.
Tupo kwenye mapenzi.
Mhm.
Inakuwaje sisi wanaume kama wanaume kama wanaume tunalazimisha sana mapenzi hata kama hatutakiwi, mwisho wa siku tunakuja kutenda.
Mm. Mm. Kama wanaume. Mm.
Sasa umenifahamu sijui?
Nimekusoma hapo. Unajua?
Inakuwaje sisi wanaume tunalazimisha sana mapenzi kwa wanawake hata kama hawatupendi, mwisho wa siku wanakuja kututenda ambao tunawalazimisha yani mpaka wanatukubali sisi.
Ehe. Mm. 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 Eh. Mm.
Alafu
Mwisho wa siku anakuja kututenda, si ndio?
inakuwaje inakuwa hivyo? Kwa nini?
Unajua kitu kimoja Mnazaleti, kuna kauli inazungumza kwamba mwanamke kwa mwanamume asimame. Sijui umenielewa Mnazaleti?
Yani mwanamke
Kwa mwanamume yani asimame kihivi yani kivipi?
sijamata. Kivipi?
Ehe, hivi kwamba mwanamke ni mtu wa kushawishika na mwanamume, yani ni mtu wa kumshawishi. Unajua upite njia gani ili umshawishi.
Ushawishi.
Sasa unapomshawishi mwanamke anakuelewa. Sema sasa wewe atakuelewa kwa vile vishawishi vyako ulivyomshawishi. Sio kama atakuwa yani kakupenda yani ile permanent kwamba ndo moyoni mwake umo. Hamna, wewe kuna vitu umemshawishi, kwa hiyo ukashawishika na vile vitu ulomshawishi, baadaye ndo inakuja kutokezea kama hivyo sasa.
Ulomshawishi.
Sijui umenielewa hapo Mnazaleti?
Kwa hiyo umemshawishi, yani hajakupenda, kashawishika na vitu ambavyo unamfanyia, ila upendo inakuwepo zero.
Hajakupenda, kashawishika na vile vishawishi. Ehe, vishawishi vile mbali, yani zero, hamna kitu. Sijui umenisoma?
Ah, kwa hiyo inakuwa ushawishi ni mwingi hapo eh?
Labda niongezee mimi kidogo hapo, samahani.
Ushawishi ni mwingi yani. Eh. Mm.
Niongezee afu naomba niondoke.
Eh.
Ondoka.
Eh.
Wewe mboba.
Eh.
Kipindi ya kijeshi, kipindi ya
Unajua vipi?
Eh.
kijeshi.
Eh.
Kitu kimoja bana.
Eh.
Unapomforce mwanamke kuhusu love sio?
Eh.
Ni sawa kama unakula kitu ambacho wewe kinakuzuru.
Eh.
Alafu hapo ndo utapojua kama mavi hayana mwiba, alafu ukiyakanyaga unachechemea.
Sasa unate hivyo yani.
Hivyo yani hivyo.